Anatafuta watu wa Mungu, analipiza kisasi kupitia hao watu wa Mungu. Sasa moja ya njia anayoitumia shetani ili akupeleke kwenye mateka yake, huwa anaugeuza moyo wa mtu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, huwa anaigeuza nia ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo ili shetani aweze kushinda na kupeleka katika mateka yake, jambo la kwanza atakalofanya, atageuza moyo wako, ataigeuza nia yako ya ndani. Kwa hiyo moyo wako badala ya kumwelekea Mungu aliye hai, unaanza kuelekea matakwa ya shetani. Nia yako badala ya kuwaza ya Mungu mbinguni, inaanza kuwaza ya katika ulimwengu wa giza kule kuzimu. Kwa hiyo ni process ya kwanza, anaugeuza moyo wako. Ndio jambo la kwanza, anageuza moyo wako. Na nitakuonyesha mifano ya watu kadhaa ambao waligeuzwa mioyo yao. Sauli, mfano wa kwanza ni Sauli. Wengi tunamfahamu Sauli. Sauli, kisoma habari zake, alipewa wajibu na Mungu, alipewa kazi na Mungu. Na kazi ambayo Sauli alikuwa amepewa ilikuwa ni kuwaangamiza Amaleki wote. Ilikuwa ni kazi Mungu alimpa. Nenda kawaangamize Waamaleki wanaofanya vita dhidi ya taifa la Israeli.